Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud amekagua na kuagiza kukatwa kwa laini za maji kwa watu wanaomiliki mahodhi makubwa tena kinyume na utaratibu ndani ya kijiji cha Nungwi Unguja. Mahodhi hayo yanadaiwa kuchukua lita nyingi za maji na kusababisha wakaazi wengine wa eneo hilo kukosa huduma hiyo muhimu ya maji.
Nungwi tuna tatizo kubwa la maji, watu hawalizungumzi. Na sababu Mheshimiwa Rais au ujumbe kufika wa hotuba, nani tumpelekee kilio chetu hata katatusikia watu wa Nungwi. Mheshimiwa, katika kijiji cha Nungwi ndoto yetu kuu ni maji. Kina mama kila kukicha, kina baba wanateseka, hatujui tuende wapi. Kuna baadhi ya watu wamejenga mahozi katika kijiji cha Nungwi.
Rudia, ngojea, rudia.
Maji,
Kuna
kuna baadhi ya watu inasemekana wamejenga mahozi makubwa kiasi ambacho wanaingia milimita 1000, mahozi makubwa sana. Maji ambayo yanatoka kutoka huku yaje kwa raia, basi wanapiga mota yanaingia wao, na wao kila kukicha wana connection ambazo zimeelekea katika mahoteli. Sisi tutapata maji wapi mheshimiwa?
Ukaguzi huo umekuja mara baada ya mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja kukutana na wananchi wa kijiji cha Nungwi na kumwelezea changamoto zao mbalimbali ikiwemo hiyo ya maji, shughuli iliyofanyika katika uwanja wa Hamburu ndani ya kijiji cha Nungwi.
Tuelewane vizuri na tuhakikishe kwamba tunamaliza tatizo la maji Nungwi kuanzia sasa kwenda mbele. Angalau na sisi Mheshimiwa Rais kule awe analala kwa amani, akiamini wananchi wake wa Nungwi wanapata huduma ya maji safi na salama.
Nyumba ya pili tuliyoambiwa ina birika ya Machu Vuai, katupelekeni tukakate maji sasa hivi.
Huyu Bakari Kilifi.
Nyumba ya tatu tuliyoambiwa ina birika ya Bakari Kilifi,
Baadhi ya changamoto nyingine ambazo zimetajwa sana ni pamoja na suala la migogoro ya ardhi, ambapo wengi wa wanakijiji hao wanadai kuporwa na kudhulumiwa ardhi zao.
Kero la kwanza, tumenyang'anywa ardhi zetu nyingi sana. Ardhi nyingine zimeshaanza kujengwa mahoteli na nyingine na sehemu nyingine hazijamaliza kujengwa, lakini bado kuna ardhi ambazo tumenyang'anywa na bado hazijajengwa.
Lakini cha kushangaza, ile ardhi ambayo ilipimwa ili tupewe hati miliki hivi leo ishajengwa, lakini wajengaji simjui nani.
Mheshimiwa, tuna tatizo kubwa linasababishwa na halmashauri, ndio chanzo cha tatizo kwa mgogoro wa ardhi.
Kero nyingine zilizotajwa ni pamoja na ubovu wa miundombinu, lakini pia na uongozi mbovu ndani ya shehia.
Katika kijiji cha Nungwi tunaambiwa Zanzibar ni mji wa pili, upo Nungwi. Angalia barabara hizo. Mheshimiwa, cha ajabu masheha hawa mwaka 10 waliokaa hajawahi kuwaita hata mtu mmoja, hata mtu mmoja. Si sheha wa sheria wa Kiungani, si sheha wa sheria wa Banda Kuu. Sasa wanaongoza nani? Wanaongoza mbuzi?
Kutokana na kuwepo kwa malalamiko mengi juu ya uongozi wa shehia, Mheshimiwa Ayubu amewasimamisha kazi hapo hapo masheha wawili wa shehia ya Kiungani na Banda Kuu ambazo ndizo shehia zilizomo ndani ya kijiji cha Nungwi.
na mumelalamikia masheha na mumewatuhumu kwa mengi. Sasa kama kiongozi wenu ambaye nawakilisha serikali, nasimamisha masheha wa Nungwi wote kwa usheha. Mheshimiwa mkuu wa wilaya Nungwi oye! Nungwi oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya Nungwi oye! Tutulie, tutulie. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, jukumu lako ni kuhakikisha tunapata watu wawili wa kukaimu hizo shehia.
Halafu nipate kamati ndogo ya kuchunguza hizo tuhuma. Wakiwa wamesingiziwa watarudi kwenye nafasi zao, ikiwa hawakusingiziwa tena ndio imetoka hiyo.
Nikiripoti Khairat Haji, Alfatah TV. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.